Ibwe, pole na hongera kwa safari kutoka kule Dar es Salaam mpaka kuweza kufika hapa Mtwara. Tuambie safari yenu ilikuwa ikoje, lakini pia leo tunashuhudia mnafanya mazoezi yenu ya mwisho kwenda kumenyana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mimi kwanza nisipewe pole, nafikiri nipewe hongera kwa sababu anayepanda ndege na mimi niliyepanda Irizar kutoka Dar kuja Mtwara ni watu wawili ambao wanafanana. Tofauti yetu ni kwamba mmoja kapita angani, mimi nimepita ardhini. Nimekuja na ndege ya ardhini. Kwa hiyo nafikiri nahitaji kupongezwa kwa hiki ambacho tumekifanya. Timu yetu iko vizuri, asante. Hatuna majeraha yoyote, hilo niwahakikishie mashabiki wa Azam Football Club na mashabiki ambao wamechagua kutuunga mkono, kutusindikiza kwenye safari hii ya leo. Lakini kama haitoshi, haikuwa safari ngumu kwa sababu kwanza tulibaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Programu yetu tulidhani kwamba Dar es Salaam ingefaa zaidi, ukiangalia hali ya hewa ya Mtwara na Dar sio tofauti sana. Kwa hiyo advanced team yetu ilishauri kwamba tubaki Dar es Salaam, tuendelee na ratiba, tuje hapa siku moja kabla ya mchezo, na alhamdulillah tumefika leo, tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hapa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilitufanya tubaki na sio kuchelewa, kwenye vitu ambavyo vilifanya tubaki ni standards ambazo tumejiwekea kama team. Kama Azam Football Club tuna demands zetu sisi wenyewe binafsi za ndani kwamba standard yetu ya kufanya mazoezi kwenye uwanja ni standard fulani. Hoteli ni hoteli fulani. Kwa hiyo tulipata hoteli nzuri, lakini eneo la kufanya mazoezi ikawa ni changamoto kwa timu yetu ya Advance. Kwa hiyo ili kuto kuriski wachezaji wetu kupata majeraha hapa na pale kwa kuwa na viwanja ambavyo havikuwa vizuri sana kutrain, tuliamua kwamba tukawie kidogo, tubaki Dar, tuendelee na program zetu zote tuone zinakamilika kwa utimilifu, alafu baada ya hapo tuje mjini. So leo kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Mangamba ndo uwanja wa mwisho tunafanya mazoezi. We are hoping for the best kwenye mchezo wa kesho kwa sababu maandalizi yetu yote tulimaliza Dar es Salaam. Hii ni Bashraf tu. Kwa hiyo we are very ready kwa ajili ya huu mchezo.
Bila shaka huu ni mchezo ambao mnalihitaji kabisa ile kombe, kwa sababu mchuano wa nafasi ya tatu na ya nne wewe na Singida umekuwa ni mkali. Kwa hiyo bila shaka mtahitaji nafasi ya kuingia nusu fainali kuhakikisha kwamba mnakwenda kulichukua ile kombe. Kesho mnakwenda kuingia na mbinu gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kumkalisha mnyama?
Kwenye ligi kuu kule Singida obvious haiwezi kunitoa pale nilipo kwenye nafasi ya tatu kwa sababu tayari tulishakosea nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kwa hiyo kwenye nafasi ya tatu ili kusecure ile position ya kucheza international next season ni lazima tukae pale. Ila kuhusu huku kwenye kombe la shirikisho, timu zote nne ambazo zimeingia humu tunaziheshimu, ni timu kubwa na kila timu inastahili na kila timu inataka kuwa bingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini kwa kuangalia karata zilivyo, we think kwamba tunastahili zaidi kutoa ubingwa wa shirikisho mwaka huu. Msimu uliopita tuliondoshwa na Coastal Union kwenye mchezo ambao ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo msimu huu tunakwenda kucheza na timu nyingine ambayo ni timu nzuri kucheza dhidi yake, ina wachezaji wazuri, ina quality nzuri, imekuwa na wakati mzuri kwenye hili kombe kwa muda mrefu na imewahi kuzifunga timu kubwa kwenye hatua crucial kama hii. Na kwa kulizingatia hilo, hatudhani kama hatuwezi kuwachukulia kawaida. Simba ni timu nzuri sana, hatuwezi kuichukulia kawaida. Tutaingia tit for tat, na kama wanavyosema Waswahili kwamba ili chuma kiwe na thamani, dhahabu iwe na thamani, lazima ipite kwenye moto, iwe sharpened, ikitoka ndio inakuwa na thamani yake. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba ni timu ngumu, tunajua ni mechi ngumu, ambao kwa upande wa Azam Football Club tunaona sasa huu ni moto wetu sisi wa kupita kama dhahabu ili tung'ae siku ambayo inafuata. We are not afraid of Simba, hatuogopi. Tunaheshimu kucheza nao, lakini hatuogopi Simba hata kidogo.
Ni tahadhari gani ambayo mnaingia nayo kwenye mchezo huo kuhakikisha mnatinga hatua ya fainali?
Kwa tahadhari za kimpira uhalisia, tutawaheshimu Simba. Tutafanya vitu vyote necessary ambavyo vinafanywa na timu yoyote ili kujua kwamba watu hawa wameuheshimu huu mchezo. Tutaingia na discipline ya hali ya juu sana, lakini kwa heshima nyingine ambayo tutaitoa ni kwamba tutahakikisha cream team ya wachezaji wetu wote wa kikosi cha kwanza watakuwepo. Na kwenye hao wachezaji sasa kwenye hao wachezaji tutahakikisha kwamba Akaminko yupo atacheza, Lusajo Mwaikenda yupo atacheza, lakini kipimo cha umri Kipre Junior tutahakikisha na chenyewe kinacheza. Na uzuri ni kwamba kimepata muda wa kupumzika, hajacheza muda mrefu wa kucheza. Jana ndo nimejua usiku sababu ya Dube kuwa amenuna wiki tatu nzima zilizopita.
Ni ipi?
Prince Dube alinuna baada ya kujua kwamba Manula hatacheza. Anasema mwenyewe kamisi, sasa sijui alikuwa anazungumza akimaanisha nini, lakini kwa sisi ambao ni wasomi wa madarasa ya kijasusi Tumemuelewa jana usiku, tumembembeleza, tumemwambia usijali, atacheza kipa wao mwingine, anavaa namba 1. Kishingo upande amekubali, amesema Dube kesho ataanza. Kwa hiyo sisi Azam Football Club kwa tafsiri hiyo tuko tayari na ni sehemu ya tahadhari ambazo tutazichukua kuhakikisha kwamba first team cream watacheza kwenye huo mchezo. Sisi hatuogopi. Unajua uzuri ni kwamba timu yetu ni collective zaidi, sio individual. Timu yetu sisi wanacheza wote. Anakuzibia riziki huku chini, Lusajo Mwaikenda, Amoa, Edward Charles Manyama na Bruce Kangwa. Maliku Ndoye kesho anacheza. Hii taarifa naomba mzifikishe. Maliku Ndoye kesho yumo. Jitu moja hivi kubwa kubwa, baya baya, refu, yani hatari katikati. Kwa hiyo watu wanne nyuma wanakuzibia riziki. Sawa? Alafu katikati kuna watu wanakupangia hiyo riziki. Kuna James Akaminko, kuna Isa Aliu Ibwendala naye atakuwepo, alafu kuna Captain Sospeter Bajana. Hawa wote katili sana hapo katikati, nao wanaiziba hii riski, wanakata. Alafu kule juu tuna watu ambao cha kwao cha kwao na kidogo chako nacho wanakitaka, wanapita nacho. Kwa hiyo kwa sababu timu yetu inacheza collective, waambie wakashike Dube waumie na Kipre.
Mechi
Waambie wakashike Kipre wakaumie na Lianga. Waambie wakashike Lianga wanaumia hata na Akaminko. Yaani yoyote ambaye anacheza Azam Football Club anaweza kukaba, anaweza kusupply, anaweza kufunga. Sisi kwenye timu ambayo tumeionea, maana unajua nimekuwa nikitumia kauli ya kwamba timu ambayo imekuwa na wakati mzuri, watu wanadhani pengine labda nachagua maneno ya kusema au labda nawahofia. Si hatuwahofii Simba. Kwenye timu ambayo tumeionea na kuikong'oli kweli kweli kwenye msimu huu ni Simba Sports Club. Tuliwala raundi ya kwanza ya ligi, raundi ya pili wakasawazisha wao. Hawajui ilikuwaje kwaje, na umepigwa mpira mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu ni timu ambayo tunaiweza na hatuihofii na tunajua tumejiandaa vizuri dhidi yao, kesho tunawagonga tena, tunawapiga tena. Na Ngwanda sijaona ina siku nyingi haijaona mpira, kesho inakwenda kuona pira ice cream, pira iliza la Azam Football Club, Azam Football Club ikiwa inaenda finali.
Tutegemee goli ngapi kesho?
Well, hiyo ni up to mchezo wenyewe na hatima itakavyoamua, lakini kitu ambacho nakijua ni kwamba Azam Football Club tunasonga mbele. Well, sisi Chamazi pale tuna viwanja vitatu, tuna uwanja wa nyasi bandia, tuna uwanja wa majani natural grass, alafu tuna uwanja wa vumbi una vipara vipara. Kwa hiyo hapa kama watu ni wajanja waelewe kwa nini tuliamua kubaki Dar, alafu tuchelewe kidogo kuja kwenye machinjio, kwenye eneo la kazi ambako tunaenda kukamilisha sasa majukumu yetu, eneo ambalo tunaenda kuweka ufalme wetu upya, kwa sababu taji la mara ya pili la kombe la shirikisho la Azam Sports tunalitaka. Lakini tumekagua pitch ya Nangwanda, mwalimu Yusuf Dabo nimemuona, unajua hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kila hatua ambayo alikuwa anapiga akifanya namna hii chini, anatingisha tu kichwa namna hii.
Kubali kazi.
Ehe, anasogea tena kidogo, anafanya fanya miguu hivi, anakitakita chini, alafu anatingisha kichwa namna hii. Sasa ile sio ishara nzuri. Maana yake ni kwamba amekubali, lakini inaweza ikawa hasara kwa watu. Kifupi ni kwamba uwanja ni mzuri sana, pitch imekaa vizuri sana. Sijui upande wa nje, lakini kwenye eneo la kuchezea kila mchezaji ambaye alikuwa anagusa eneo la kuchezea, kila staff wa Azam FC ambaye amekagua pale kwa anasonya tu, hiyo kesho ifike tu. Sasa sijui anamaanisha nini, mimi sielewi, lakini ninachojua ni kwamba kwa miguu yangu I think the pitch is okay. Kila mtu ameridhika na alichokiona, we are very happy kuwa hapa.
Ya Yusuf Dabi mmemtangaza kuwa ni kocha ambaye ataanza 2023 2024. Bila shaka atakuwepo mazoezini na ataonesha kile ambacho atafungua katika kitabu chake kurasa ya kwanza. Kwa hiyo tarajie pila la namna gani siku ya kesho?
Dabo, mtu wa dabo dabo, kocha Dabo, kuanzia soka la watoto, vijana mpaka watu wazima. Kwanza ni kocha hatari kweli kweli. Unajua ni aina ya makocha ambao una seti standardi zao na kina Pep Guardiola. Tumemtambulisha kama kocha kwa ajili ya msimu wa 2023, lakini ni kocha wetu mkuu. Kwa hiyo anayo haki ya kustep in pale ambako anahisi kwamba hapa panahitaji yeye kuingia katikati, na ndio maana anakuja kuona kwamba Simba ni timu ya aina gani, anakuja kuangalia pengine kwa siku chache zilizopita ameboresha yale machache aliyokuta kwa ukubwa gani. Maana yake tutawapa sehemu ya dozi kutoka Senegal, ambayo hii dozi kuna mtu ambaye tulikuwa tumemwandalia, lakini kocha ameona aitoe mapema kwenye hizi nyakati ya mapema. Kuna timu tatu ambazo tulikuwa tunataka tumalize nazo ligi wakutane na hii dozi, lakini kocha ameona ngoja ai-engage mapema ili aone kwamba anaongeza au anapunguza. Maana unaweza ukatoa dozi kikawa kipimo sio cha mtu ukaua. Ndio vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo tutajaribu hii dozi nene ya kocha Dabo kesho, inaitwa Dabo Dabo, kocha Yusuf. Hii ni dozi maalum kwa watu ambao wana utaratibu waliokuwa nao hao tuliocheza nao. Vile walivyo mdomo na kuona kila mechi wao wanaiweza, ndio wanaandaliwaga dozi kama hizo. Ni dozi nene mtindo wa dabo dabo. Kwa hiyo atakutana nayo hapo kesho, watatuonyesha kwa mara nyingine wapi walipoiweka, maana yake wameificha mara nyingi tangu kwenye raundi ya kwanza.
Jana tuliambiwa kwamba Azam FC ina mashabiki wawili ambao ni Zakazakazi pamoja na Karume. Kwa watatu basi ni Hasheem Ibwe, na maneno haya yalisemwa na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Azam FC na watu muwaonyeshe kwamba hii ni kadamnasi ya watu wametoka huko, wameacha shughuli zao, wamekuja kuangalia timu kubwa. Uliona basi letu imekuwa kama ni utalii wa mambo ya ndani. Pia wamekuja kuangalia kiumbe ambacho ni nadra sana kuangalika. Timu ya aina gani? Mbona Azam FC? Kwa nini iwe timu kubwa, ikoje? Kwa hiyo sisi tuna watu, sisi tuna mashabiki. Hayo ni maneno tu ya kwenye kanga ambayo tunajua yapo. Baada ya mchezo kumalizika kesho ndo nitampa hayo maneno ambayo anatamani kuyasikia kutoka kwangu, lakini kwa sasa hivi itoshe kusema kwa kutanguliza hashtag Azam FC ina watu.
Bila shaka kesho Azam ndio itakuwa timu ya kwanza kukata vibe la Roberto.
Robertinho.
Robertinho. Brazil haiwezi kuwa Tanzania bwana. Kocha wao Brazil haiwezi kuwa Tanzania.
Unaonaje anavyoshangilia?
Ni kwanza kesho inabidi wamshikilie, maana kama anashangiliaga kwa furaha vile na waza akiwa na huzuni anaweza akawaje? Anaweza akafia uwanjani. Lakini mimi namheshimu, ni kocha mzuri. Nadhani anastahili heshima ya watu wa mpira. Kesho atakutana na Samba. Wanacheza mpira vizuri kwa kuweka chini kutoka Hispania. Nitakuwa na technician Dani Cadena. Sasa najaribu kuangalia mchanyato wa haya mataifa matatu, alafu unazidiwa vipi na soka moja la kutoka Brazil, lingine la Muheza Tanga. Haiwezekani. Yeah.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Azam FC.
Sisi kwanza tunajua kwamba na kuheshimu kwamba idadi yetu ya mashabiki ni ndogo, tunajua, ijapokuwa mashabiki wetu kwa uchache wao ni mashabiki loyal sana. Kuna wakati ukweli lazima usemwe kwamba wachezaji wetu sisi wengi wanashabikiwa na mashabiki ambao si wengi sana, ila tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa kuendelea kuwa loyal, kutunga mkono kwenye kila mchezo. Lakini pia tumeona, mimi nimesoma request comments nyingi za mashabiki wa Yanga wanatamani tuwafunge Simba kesho, na tunajua kwamba Mtwara mashabiki wa Yanga wapo. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo na kuheshimu uwepo wao, tunawaalika pia mashabiki wa Young Africans waje kuangalia mchezo wetu kesho. Watatushangilia sisi ili ikitokea siku tunakutana nao, nao wajue kwamba wanakutana na timu ya aina gani. Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC wakaribie uwanjani na mashabiki wa Young Africans wakaribie pia, kwa sababu najua hawajawahi kuiombea mema Simba.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.